WazirimkuuKassimmajaliwa ameelekeza kufikishwa mahakamani mara moja kwa maafisa wanne wa Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni na watumishi wanne wa kitengo cha Akaunti Jumuifu ya Amana TSA kilichopo TAMISEMI kwa tuhuma za ubadhirifu wa shilingi milioni 165.6. Aidha, ameagiza Annie Nyabugumba Maugo wa kitengo cha Akaunti Jumuifu ya Amana asimamishwe kazi kutokana na ushiriki wake kwenye muamala uliohamisha fedha kutoka TAMISEMI kwenda katika Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni. Ametoa maagizo hayo leo wakati akizungumza na watumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi. Waziri Mkuu yupo mkoani Dar es Salaam kwa ziara ya kikazi ya siku 2. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi, na hiyo ni taarifa kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa.